Kanisa letu linayo desturi ya kuadhimisha sikukuu zake, na katika sikukuu mbili kubwa za kanisa, sikukuu ya Noeli na sikukuu ya Pasaka, kwa sababu ya ukubwa wa sikukuu hizi na kwa sababu ya hadhi yake, kanisa limeziwekea sikukuu hizi vipindi vya maandalizi. Kwa hiyo Kwaresma ni kipindi cha siku 40 kabla ya Pasaka. Na hiki kipindi cha siku 40 kinaanza na Jumatano ya Majivu. Sasa watu wanaweza kujiuliza, kwa nini Jumatano na wala sio Jumatatu na wala sio Alhamisi wala sio Jumamosi? Sababu yake kubwa tu ni mambo ya hesabu, kwamba tunataka zitimie siku 40 inapofika Jumapili ya Matawi, ambayo kwa kweli ndio kilele cha Kwaresma. Kwa hiyo ukipiga hesabu ukianzia Jumatano ya Majivu mpaka Jumapili hiyo utapata siku 40 kamili. Na juma linalofuata baada ya Jumapili ya Matawi linaitwa Juma Takatifu. Kwa hiyo ni maadhimisho sasa ya Pasaka yenyewe. Kwa hiyo ndio sababu kubwa inayofanya tunaanza kipindi cha Kwaresma na Jumatano ya Majivu. Pamoja na hayo, Jumatano ya Majivu pia ina jambo lingine kubwa inaitwa majivu. Kwa hiyo katika Jumatano ya Majivu tunaanza Kwaresma, lakini tunaanza kwa kujipaka majivu. Na hili ni jambo lingine ambalo labda linahitaji maelezo. Kwa nini tujipake majivu? Lakini hata bila kuanza kueleza kwa nini, sisi wenyewe kama Watanzania, kama Waafrika tunajua umuhimu wa kutumia majivu, na labda tumeshayatumia katika nafasi mbalimbali. Watu hutumia majivu kwa mfano kama mbolea, kama aina ya mbolea inayoongeza madini kwenye udongo. Kwa hiyo ukienda kwenye mashamba ya watu utakuta watu wanaweka majivu. Kwa hiyo tunatumia majivu. Ukienda nyumbani au uwanjani watu wanatumia majivu kama kuweka alama. Watu wengine wanajipaka majivu kama sehemu ya utamaduni. Kuna watu wanatumia majivu kukandikia nyumba zao na kuziweka ziwe nzuri. Watu wanatumia majivu kufanya vitu visibunguliwe. Na wengine wanatumia majivu, akina mama wengi tu wanatumia majivu kwa ajili ya kusafishia sufuria zao, kuondoa masizi na kuziweka katika hali ya usafi. Kwa hiyo tunatumia majivu kwa namna hiyo. Lakini katika kanisa letu na katika imani yetu tunatumia majivu kwa maana nyingine kubwa, kwamba ni ishara inayoashiria kwamba tunafanya toba. Ni ishara ya kuonyesha watu kwa nje kwamba sisi tunajitambua kuwa wakosefu, watu wanaotenda dhambi, lakini pia tunajitambua kama watu wanaotaka kujirudi na kumrudia Mungu, na hivi tunafanya malipizi ya dhambi zetu ili tuweze kupata nafasi ya kuunganika na Mungu kama watoto wema wa Mungu. Na hili jambo la kujipaka majivu katika imani halikuanza leo. Imeanza siku nyingi hata kabla ya kuzaliwa Yesu. Zamani kabisa katika Agano la Kale watu walikuwa wanajipaka majivu kama alama ya huzuni na maombolezo. Ukisoma katika kitabu cha Ayubu kwa mfano, sura ya 2 mstari wa 8 na kuendelea huko mbele, utaona Ayubu huyu aliyepata matatizo mengi katika maisha yake, aliyejaribiwa na shetani, alijivalisha magunia, akakaa kwenye majivu akiomba huruma ya Mungu na toba ya Mungu. Na si yeye tu, wako wengi tu waliofanya hivyo. Hata wafalme walikuwa pia nao wakijitambua kwamba wamekuwa wakosefu, basi walikuwa wanavaa magunia Na kukaa kwenye na kujipaka majivu na kuomba toba kwa Mungu. Kwa mfano kitabu cha Yeremia sura ya 6 mstari wa 26 na kuendelea, tunakuta wale watu wa Ninawi, kuta yule Malkia Esther na mfalme wa Syria walijitambua kwamba ni wakosefu, basi wamemkosea Mungu. Kwa hiyo wakavaa magunia, wakakaa kwenye majivu wakiomba huruma ya Mungu. Kwa hiyo majivu katika Agano la Kale ya huko nyuma yalitumika kwa ajili hiyo ya kuonyesha kwamba mtu ni mdhambi na anatubu dhambi zake. Sasa Wakristo wa kwanza na wenyewe walitumia alama hiyo kama majivu kama alama ya toba. Lakini si kila mtu alipakwa majivu kama tutakavyofanya leo Jumatano ya Majivu. Wakati ule sasa wa mwanzoni mwa kanisa, majivu yalitumika zaidi kuwapaka watu ambao walijulikana katika jamii kwamba ni watu waliotenda dhambi kubwa. Kwa mfano labda dhambi ya uzinzi, anajulikana kabisa anafanya hivyo, au kwa mfano dhambi ya kuua watu, au dhambi ya kuasi dini. Sasa watu hawa wameshafanya hivyo, lakini wanatamani kurudi kuwa watu wema. Kwa hiyo wanaomba msaada katika kanisa. Kwa hiyo walipakwa majivu ili watu wote wajue sasa hawa watu wanakiri makosa yao na wanaomba huruma kwa Mungu na kwa kanisa. Kwa hiyo walipakwa majivu, wakawa wanakaa pale, wanakuja kwenye ibada na majivu yao, na nyumbani wanakaa kwenye majivu yao siku zote hizo ambazo walikuwa wameambiwa. Basi wakafanya hivyo toba yao mpaka siku waliporuhusiwa kujiunga rasmi na jamii. Lakini basi baada ya muda kanisa likasema hapana, mbele ya Mungu hakuna asiyekuwa na dhambi. Sisi wote, watu wote wana dhambi na wanahitaji huruma ya Mungu. Kwa hiyo kanisa likaamuru sasa kwamba tendo la kupaka majivu lisiwe la watu wachache, bali liwe la watu wote. Ndio maana leo katika ibada ya Jumatano ya Majivu mchana wa leo utaona wanapakwa majivu watu wote. Na hili pia si kwamba ni jambo kanisa lilichukua tu peke yake hivi liliamua, hapana, ni jambo ambalo lina msingi wake katika maandiko matakatifu, hasa katika somo la kwanza tutakalosomewa leo la kutoka katika kitabu cha nani huyu Nabii Yoeli. Nasikia Nabii Yoeli katika ile sura ya pili anasema kwamba pigeni tarumbeta, kusanyikeni kusanyiko kuu, kusanyeni watoto, kusanyeni na hata watoto wale wanyonyao, wote waje kwenye kusanyiko hili kwa ajili ya mwaliko huu wa kufanya toba. Kwa hiyo tutapaka majivu hivyo, na leo watu wote watakuja kwa ajili ya kupaka majivu, kwa sababu ni amri ya kanisa ya kuanza kipindi cha Kwaresma kwa njia ya kufanya toba. Sasa unapopaka majivu unatangaza hadharani kwamba wewe ni mkosefu na uko kwenye kipindi cha toba. Na hivi basi hata padri anapokupaka majivu anakuambia tubuni na kuamini Injili. Kwa hiyo unapakwa majivu kwa ajili ya kufanya toba. Na ukishapaka majivu hauyafuti majivu hayo kwa mkono au kwa kitambaa, hapana. Utaendelea kuwa nayo siku nzima. Ukitangaza alama hiyo ya toba unayofanya kwa wenzako darasani, kwenye daladala utakapokuwa umepanda unaenda nyumbani, supermarket utakapokuwa umeenda kununua vitu vyako vya matumizi yako, au hata saluni unapokuwa umeenda kusuka nywele zako na kutengeneza kichwa chako na kadhalika, unabaki na alama hiyo. Kwa hiyo ni alama ya public, alama ya kuonyesha hadharani kwamba wewe ni mkosefu, lakini Uko tayari kufanya toba, na sasa umeingia rasmi kwenye kipindi cha toba, na alama hiyo ndiyo inayokutambulisha. Ni wazi baada ya jioni au usiku ukioga, basi hatuhitaji kupaka kila siku. Hiyo siku mara moja inatutosha kuonesha nia yetu, lakini basi inafaa baada ya kujipaka majivu hata matendo yetu, hata mavazi yetu yaonyeshe kwamba sasa tuko katika mfungo, tuko katika toba. Kwa hiyo nafasi nyingine hata mavazi tunayovaa, hata nywele tunazokuwa nazo zionyeshe mwelekeo wetu katika kipindi hiki cha toba. Ingefaa saa nyingine tunyoe kama mimi nilivyonyoa hivi, basi hata kama sio hivyo basi kuwa na nywele chache. Akina dada naweza na kunyoa na wewe kama uwezi, basi unaweza kuchana ukazifunga, basi zikawa hivyo. Na ikifika basi wakati ule wa sikukuu ya Pasaka, sasa tunaanza sherehe baada ya mfungo, basi unazitengeneza sasa, unaweka rangi mbalimbali, zina mtindo mbalimbali. Kwa hiyo sasa unakuwa katika mudi, katika hali ya sherehe na kadhalika. Kwa hiyo hiyo ndio Jumatano ya Majivu. Siku ambayo tunaanza rasmi kipindi cha Kwaresma, na kipindi hicho kinatuelekeza katika kupakwa majivu na kufunga.